Miongoni mwa filamu ya Kihindi iliyowahi kufanya vizuri miaka ya nyuma ni Krrish ya kwake mkali Bwana Hrithik Roshan, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia yake, lakini pia tunakwenda kuangaza manyanyaso aliyoyapitia shule kwa wanafunzi wenzake kisa ulemavu wake wa kiganja cha mkono, lakini pia kigugumizi. Na tutakwenda kuangaza ni kwa nini awe ni miongoni mwa wanaume ambao waliweza kutongozwa na maelfu ya wanawake ndani ya siku moja. Hakika aliweza kushangaza umma, lakini pia maisha yake ya filamu, kwa sababu alianza kuigiza akiwa bado mdogo. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ukiwa bado haujasubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Hrithik Roshan alizaliwa mnamo tarehe 10 Januari ya mwaka wa 1974. Alizaliwa pale Bombay, Maharashtra nchini India. Hivi sasa ana umri wa miaka 49. Baba yake anafahamika kwa jina la Rakesh Roshan ambaye ni mwandaaji wa filamu, kwa maana kwamba director, na mama yake anafahamika kwa jina la Pink Roshan, na pia mama yake mzazi ameweza kutoka katika familia ya waandaaji wa video za muziki na filamu. Mpaka hapo utaona ya kwamba Hrithik Roshan ametoka katika familia ya watu wa sanaa. Sanaa inaishi ndani yao. Hrithik Roshan akiwa kijana mdogo alisoma katika shule ya Bombay Scottish School. Akiwa shule, Hrithik alikuwa akijitenga sana kutokana na ulemavu wa mkono wake wa kulia, kwa sababu alizaliwa akiwa na vidole 6, na kama ambavyo nafahamu ya kwamba binadamu wa kawaida huwa ana vidole 5. Hivyo wenzake shuleni walikuwa wakiweza kumcheka kweli kweli wakiwa wanamzonga kulingana na ulemavu wa vidole vyake, kitu ambacho kilimfanya Hrithik Roshan muda mwingi awe amejitenga, hata akikuweza kuchangamana na watu. Mkono huo alikuwa akiweza kuuficha mfukoni ili watu wasiweze kuona, kwa sababu alikuwa akijihisi unyonge ulikuwa ukimsumbua kweli kweli, akihisi kwamba yeye si binadamu wa kawaida. Lakini Hrithik safari yake ya uigizaji ilianza akiwa na umri wa miaka 6 tu, kwa sababu baba yake alikuwa ni mwongozaji wa filamu na mara kadha wa kadha alikuwa akimweka mtoto wake katika filamu mbalimbali ambazo alikuwa akiziandaa. Hivyo filamu yake ya kwanza mkali Bwana Hrithik Roshan aliweza kuonekana katika filamu ambayo inafahamika kwa jina la Asha akiwa na umri miaka 6, na filamu hiyo iliweza kutoka mnamo mwaka wa 1980, na baada ya kuweza kucheza filamu hiyo Hrithik aliweza kulipwa rupia 100 sawa na 3000 ya Kitanzania, na fedha hiyo ilikuwa ni kubwa kweli kweli kwa mtoto kwa kipindi hiko, na pesa hiyo aliondoka nayo moja kwa moja na kukimbilia katika maeneo ambayo wanauza magari, kwa maana kwamba matoi ya magari, akaweza kununua mengi kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa kitu ambacho anakipenda. Anapenda sana magari, ndio maana Hrithik tangu yuko mdogo pesa yake yote aliweza kuimalizia katika magari. Lakini pia ukiachana na tatizo la mkono wake wa kulia, vidole viwili kuweza kuungana, kwa maana kwamba ana vidole 6, Hrithik Roshan akiwa bado mdogo alikuwa na tatizo la kigugumizi, kwa maana kwamba akawa na matatizo mawili, kidole lakini pia kigugumizi, kitu ambacho kilimfanya aweze kukosa raha kweli kweli kwa wenzake, kwa sababu hata kuongea kwake kulikuwa ni shida. Kwa hivyo hata kujitetea alikuwa hawezi. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda alikuja kupata mtaalam ambaye aliweza kumtibu na Hrithik Roshan swala zima la kigugumizi kwake likaisha. Licha ya familia ya Hrithik kutoka katika sanaa, Hrithik yeye mwenyewe alikuwa akipenda sana sanaa, kwa maana kwamba muda wake mwingi akiwa mdogo alikuwa akiweza kujifunza kuweza kuigiza, lakini pia alikuwa akijifunza kucheza, na mara kwa mara Hrithik Roshan alikuwa akimtazama mwigizaji Shah Rukh Khan, ama wengi tunamfahamu kwa jina la Shah Rukh Khan. Yeye ndiye alikuwa role model wake wa kipindi hiko. Alikuwa akitazama movie za Shah Rukh Khan kisha yeye anaiga. Aliweza kufanya mazoezi mara kwa mara ili aje kuwa mwigizaji bora, na katika movie zote za utotoni kwake ambazo alikuwa akishiriki Hrithik Roshan hakuwahi kucheza kama star kwa maana kwamba main character, mpaka alipoweza kufika mnamo mwaka wa 2000 ndipo baba yake mzazi mkali Bwana Rakesh Roshan akaona kijana wake ameiva, akamweka akawa star katika filamu ambayo inafahamika kwa jina la Kaho Naa Pyaar Hai. Ndiyo filamu yake ya kwanza Hrithik Roshan kuweza kucheza kama star. Hakika watu wengi waliweza kuipenda filamu hiyo na iliweza kujizolea umaarufu zaidi pale nchini India, kwa sababu Hrithik Roshan aliweza kutendea haki uhusika wake mule ndani ya filamu hiyo. Kutokana na filamu hiyo kuweza kufanya makubwa kweli kweli katika siku ya Valentine, ripoti zinaeleza kwamba Hrithik aliweza kupokea meseji 30,000 za wadada katika siku ya Valentine baada ya filamu hiyo kuweza kutoka, na wadada hao wakitaka awaoe. Hakika aliweza kutia fola kweli kweli. Ni miongoni mwa watu wachache ambao wenye bahati hiyo ndani ya usiku mmoja wa Valentine, baada ya kuweza kucheza movie hiyo ya Kaho Naa Pyaar Hai, wadada 30,000 walitaka waweze kuolewa na Hrithik Roshan. Lakini amekuwa ni mwigizaji mwenye kipaji kikubwa kweli kweli. Hrithik amekuwa ni mwigizaji ambaye ni wa kipekee kwa sababu ana uwezo wa kuweza kubadilika kulingana na mazingira, lakini pia jinsi movie ambavyo inataka. Wengi wetu tuliweza kuitazama filamu ya Koi Mil Gaya, filamu ambayo ilimhitaji Hrithik Roshan aweze kupunguza mwili, awe amekondeana ili aweze kucheza na watoto, aendane na watoto. Hakika Hrithik aliacha kufanya mazoezi na mwili wake ukapungua, kama ambavyo tuliweza kumuona katika filamu hiyo. Hrithik alikuwa ameweza kupunguza mwili ili kuendana na matakwa ya filamu. Hrithik alikuwa na utaratibu wa mara kwa mara kuweza kupunguza mwili ama kuweza kuongeza mwili, kwa sababu hata katika filamu ya War ilimhitaji aweze kujaa vilivyo. Ndani ya miezi miwili tu Hrithik Roshan alifanya mazoezi na kuweza kutengeneza bodi ambalo aliweza kuonekana nalo katika filamu ya War. Hakika mwamba alikuwa akifahamu vizuri kazi yake. Sasa twende tuweze kuangaza maisha yake binafsi. Mkali Bwana Hrithik Roshan alifunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu aitwaye Sussanne Khan mnamo mwaka wa 2000, lakini kufikia mnamo mwaka wa 2014 wawili hawa waliweza kutengana kwa sababu waliweza kupeana taraka, lakini wawili hawa waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili wa kiume. Na miongoni mwa sababu ambazo ziliweza kutajwa kuvunjika kwa ndoa ya hawa wawili ni kuwa mke wa Hrithik Roshan alikuwa ana wasiwasi ya kwamba wale ma video queen ambao alikuwa akiigiza nao Hrithik alikuwa akitoka nao kimahusiano, ndio maana ndoa yao ikaweza kuvunjika. Miongoni mwa maajabu ambayo aliwahi kuyafanya Hrithik Roshan ni kile kipindi ambacho alitakikana aweze kucheza filamu ya Kaabil, na filamu ya Kaabil ilibidi awe kipofu, kwa maana kwamba acheze kama kipofu. Hrithik baada ya kuweza kupewa karakta hiyo akaamua ajifungie ndani wiki nzima asitoke nje ili aweze kuzoea giza na kuita baadhi ya vipofu, akakaa nao ndani ili aweze kufahamu tabia zao, lakini pia tembea yao, bila kusahau mienendo ya vipofu. Na kweli aliweza kufanikiwa kwa hilo, kwa sababu baada ya filamu hiyo kuweza kutoka, Hrithik Roshan alicheza mule mule ama alipita mule mule kwa vipofu, alicheza yeye na mwanamke. Miongoni mwa mtu ambaye anaweza kushindanishwa naye sana katika masuala mazima ya kudance ni mwamba mtoto wa Jack Shroff anayefahamika kwa jina la Tiger Shroff. Huyu ni mtu ambaye Hrithik Roshan anaweza kushindanishwa naye mara kwa mara, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Hrithik tangu yuko mdogo kudansi kulikuwa damuni, na Hrithik aliwahi kusema ya kwamba role model wake katika masuala mazima ya kuweza kudance, kwa maana kwamba kucheza, ni marehemu Michael Jackson. Huyo ndio alikuwa role model wa Hrithik Roshan katika masuala mazima ya kuweza kucheza. Lakini pia Tiger Shroff naye ni mbaya kweli kweli kwenye kudance. Ukiwa umeweza kuwafuatilia vizuri kwa ukaribu wawili hawa, je, unamuona nani ni mbaya zaidi kwenye kudance? Kwa maana kwamba ana dansi kuliko mwenzake. Niandikie hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Na kufikia hapo sina la ziada. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.